Asante sana. Basi wakati huu tena napenda kumuinua mnenaji wetu mwingine wa pili. Naomba tumpigie makofi, naye ni Mchungaji Stanley Nnko. Karibu, madhabahu iko tayari kwa ajili yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu mchungaji.
Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, unastahili, wastahili. Imba haleluya, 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 oh haleluya, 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 haleluya. Ukiwa katika uwepo wa Bwana, inua mikono yako mahali ulipo. Unastahili Bwana Yesu, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye pendo la dunia, wewe ndiye pendo la maisha yetu, wewe ndiye pendo la mioyo yetu, wewe ndiye pendo uliyetupenda ukatuita watu wa kabila mbalimbali. Ndiye pendo uliyetupenda. Oh, akasema Ufunuo ya kwamba Bwana ulitupenda hata ukachinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Bwana, leo tuko mahali hapa kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya kufa kwako, kwa sababu ya kifo chako. Tunaliinua jina lako Kristo. Tunapoenda kuyasikia maneno yako mchana wa leo, yainue matumaini mapya ndani ya mioyo yetu katika kipindi hiki Bwana kilicho kigumu, ambacho tumeachwa yatima, mama yetu amekwenda. Alitufundisha upendo, alitufundisha umoja. Yesu, tunapotafakari upendo, tusaidie Bwana, tusaidie. Tuliishi na mama yetu kama mama mzazi, tuliishi na mama yetu kama mama wa nyumbani, tuliishi na mama yetu kuliko mama zetu wa kawaida. Yesu tusaidie, tutie nguvu tunapotafakari upendo. Mungu katutie nguvu, tia nguvu kanisa lako, tia nguvu watumishi wako, tia nguvu madhabahu, tia nguvu akina mama, tia nguvu mabinti, tia nguvu watoto wa askofu wetu, tia nguvu kanisa la Mlima wa Moto. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Moja ambayo ni siku ngumu kwangu ni hii, kwa sababu kuongelea upendo, na leo ikiwa ni siku ya Ya kina mama ni ngumu sana. Tunatafakari zaidi kuhusu mama yetu ambaye tulikuwa tunaishi naye kuliko mama wa kawaida. Tulikaa naye kama kuliko hata watoto wake wa kuzaa. Wengine tulikuwa tunadeka, tunakaa hapa. Saa nyingine nilikuwa namwambia mama, saa nyingine mama nadeka, sasa wewe si ndio mama yetu? Bwana Yesu atusaidie sana. Katika siku hii ya kina mama tunamkumbuka mama yetu ambaye alikuwa na upendo usiokuwa wa kawaida. Alijua kukumbatia wadogo, alijua kukumbatia wakubwa. Alijua kukumbatia mtu masikini, alijua kukumbatia mtu tajiri. Alijua kukaa na wakubwa, alijua kukaa na wasomi, alijua kukaa na wasiosoma, alijua kukaa na watu wa ngazi zote, alijua kukaa na maaskofu, alijua kukaa na wachungaji, alijua kukaa na wazee, alijua kukaa na washirika, alijua kukaa na wanasiasa, alijua kukaa na familia, alijua kukaa kila upande, alikuwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Mungu atutie nguvu. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo anatupa kuendelea mbele hata sasa. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wetu wa kanisa, wazee viongozi ambao wameshikilia kanisa, hawajachoka, wako pamoja nasi bega kwa bega. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu Dunstan Maboya ambaye tangu mama yetu amepumzika, yeye naye ameingia kazini, amevaa viatu kamili kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amevaa ubaba, na sisi tunapokuwa katikati yake wengine tunaona aibu kusema mbele yake, kwa sababu mara zote alipokuwa akija tulikuwa tunanyamaza. Lakini hii imekuwa kama mtihani fulani kuongea mbele yake, lakini Mungu atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote askofu wetu alikuwa anamheshimu hata bishop wetu Dunstan Maboya. Mama alikuwa anasema Bishop Maboya akija mkubwa amekuja. Alikuwa anasema tumwachie mkubwa aongee. Lakini leo wazee wametupa mtihani tuongee mbele ya mkubwa. Mungu atatupa machache ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi ninaomba tuangalie neno la Mungu kwa ufupi tu. Mtumishi wa Mungu amekwisha kufundisha na mimi sitaendelea kufundisha sana. Tunakazia pale pale ambapo mtumishi wa Mungu ameachia na tunamalizia ili kusudi baba yetu aweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu lilikuwa ni hilo hilo, upendo. Lakini andiko langu la msingi ni katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 38 mpaka ule wa 39. Andiko langu la msingi lilikuwa liko hapo katika kitabu hiko cha Warumi 8. Warumi 8 na mstari ule wa 38 mpaka ule wa 39. Ninaomba katika maneno machache ambayo tutaweza kuongea hapa, Roho Bwana akupe neno moja ambalo litaleta faraja kwako na Mungu akupe neema ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8 mstari ule wa 38 anasema maneno haya: kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu tumeendelea kuzungumzia upendo, kwa tunaendelea mahali pale, lakini neno langu ambalo nina mkazo nalo zaidi ni katika upendo wa kumpenda Mungu. Upendo wa kumpenda Mungu ndio neno langu ambalo ni la mkazo pale, na mtumishi wa Mungu ambaye ametangulia, kwa pamoja tuliandaa somo na yeye ameyapitia machache pale, na mimi nitakazia machache tu ambao Mungu ataniongoza, na ninajua yale ambayo nimesalia nao ndio ambao Mungu amekusudia ya kufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo hawawezi kututenga na upendo wa nani jamani? Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu ni upendo wa kujitoa ambao mtumishi wa Mungu ameuzungumzia, lakini mimi nitaainisha pale. Kama unaandika, andika upendo wa Mungu ni upendo wa kujitoa. Maandiko tunayarudia yale yale katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie yeye asipotee bali apate kuwa na uzima. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni upendo wa kujitoa. Upendo wa Mungu ni upendo wa kujitoa. Upendo wa Mungu pia ni upendo unaodumu milele. Upendo wa Mungu ni upendo unaodumu milele. Kama unaandika, andika upendo wa Mungu pia ni upendo unaodumu milele, haupunguki neno. Na katika kipindi hiki ni kipindi ambacho tunahitaji kushikamana na huo upendo wa Mungu ambao hauwezi ukapunguka katikati yetu. Mara zingine mama yetu tulipokuwa anakwenda kuimba katika matukio mbalimbali, alikuwa na wimbo wake, alikuwa anapenda kuimba, baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Yesu hawezi kufanya nini jamani? Kuniacha. Zaburi ya 136 mstari ule wa kwanza. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele, wenyewe unadumu, wenyewe haupungui, wenyewe unaendelea tu. Upendo wa Mungu hauna ukomo, hauna mwisho, wenyewe ni wa milele. Yani upo, utaendelea kuwepo na utaendelea kudumu kuwepo siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndio maana ninakuombea wewe kama mtakatifu na mtoto wa Mungu, Mungu akupe neema ya kushikamana na upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ndio upendo pekee ambao haubadilishwi na mazingira, haubadiliki wakati wowote. Hakuna ambacho kina uwezo wa kufanya moyo wa Mungu ukahamisha mapenzi yake kwako. Badala yake yeye ni Mungu anayekupenda. Na ndio maana wakati uko peke yako unalia, hakuna kukufariji. Usiku wa manane unaugulia, hakuna anayejua. Unaliitia jina la Bwana, yeye anaitika huko huko, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo. Inawezekana ungeweza kumpigia rafiki yako, umuulize, rafiki, unaweza kunisaidia hiki, ukakosa simu yake. Ungeweza kumtafuta mtu fulani, umshirikishe jambo unalopitia, lakini usimpate kwenye simu. Lakini Mungu ukimuita mahali alipo, mahali popote ulipo, yeye ataitika, kwa sababu upendo wake hauna mwisho, ni wa milele, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ushikamane na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu haupungui wakati wowote. Upendo wa Mungu unadumu milele. Na kama ukishikamana na huo, utaendelea maisha yako yote siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pendo la Mungu linalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendo la Mungu ndani yetu linafanya nini jamani? Linalindwa ili Mungu asihamishe mapenzi yake kwetu. Linalindwa, na lazima usimamie na uweze kulilinda pendo la Mungu ambalo umelipokea ndani yako. Lazima uulinde ili kusudi uhusiano wako na Mungu usiweze kuchokozwa na kupunguzwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwanadamu anakupenda leo, kesho anaweza akageuka, kesho anaweza akabadilika. Lakini Mungu ana umilele wa maisha yako kuanzia hapa hata milele. Na ndio njia ambayo mama yetu askofu ambaye amemaliza kazi alichagua kumpenda Mungu. Sisi tumaini tulilo nalo ni kwamba hata pamoja na kwamba mama yetu amemaliza kazi, lakini kwa sababu alichagua kumpenda Mungu, ipo siku moja parapanda ikilia, tutamlaki Mungu pamoja na yeye mawinguni, tutamuona siku moja, kwa sababu alichagua upendo wa Mungu. Leo hii tunahubiri injili kwenye hii madhabahu kwa sababu mama yetu alichagua kushikamana na Mungu. Leo hii tunamtangaza Kristo kwenye hii madhabahu kwa sababu mama yetu alijitoa kwa Mungu. Huo upendo ndio kanisa tushikamane nao, tusikubali kuachana nao. Hakuna kitakachoweza kututenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda Mungu utalipenda kanisa lako. Ukimpenda Mungu utawasikiliza watumishi wa Bwana. Ukimpenda Mungu utakuwa mtiifu. Ukimpenda Mungu utakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema tena upendo wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari ule wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na mstari ule wa 5.
Neno tu linatusisitiza pale katika kumpenda Mungu. Anasema hivi, neno la Mungu linasema, nawe mpendwa, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe mpende nani jamani? Bwana Mungu wako. Katika zawadi ambayo mama alituachia hapa mara ya mwisho, naomba niongeze andiko moja ili uweze kuandika tu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari pia wa 6, anasema maneno hayo hayo, anarudia kwa kusema Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 na mstari ule wa 6, utaandika pale na utaweza kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo vimenihamasisha kusisitiza ujumbe wangu katika upendo wa Mungu ni kwamba wakati mama yetu alipokuwa anamaliza safari ya kuondoka, maneno yake ya mwisho ambayo alikuwa anazungumza na kanisa, alikuwa anasema ni nyakati za mwisho, kanisa tumpende Mungu, kanisa tumrudie Mungu. Maneno yake ya mwisho ya mama yetu alikuwa anasisitiza watu kuacha dhambi, watu kumrudia Mungu, watu kudumu ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaweza nikasema ya kwamba neno ambalo mama alituachia hapa kwenye hii madhabahu, neno lake la mwisho alisema tudumu ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo katika jambo hili la upendo, ninakukumbusha kumpenda Mungu. Kama utakumbuka na utaenzi kazi ya mama, basi mpende Mungu mahali ulipo. Shikamana na Mungu mahali ulipo. Geuka katika matendo yako. Kama kuna vitu ambavyo ndani yako vilikuwa vimpi Mungu utukufu, labda ulikuwa mwenye chuki, labda ulikuwa mwenye matabaka, ulikuwa unaongea na watu vibaya, ulikuwa unawasema wengine vibaya, ulikuwa unaonyesha wengine vidole, acha kuanzia sasa, mgeukie Yesu. Kaa katika pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoe matabaka, tuondoe makundi, tuondoe ukabila, tuondoe ukanda, tuondoe vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Kanisa lirudi katika upendo wa Kristo. Kanisa turudi katika upendo wa Kristo. Sisi ni wamoja. Kama Mungu alikupa neema, umebakia mlima wa moto. Sisi ni familia, sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Hakuna kitakachotutoa katika upendo wa Kristo. Hatutatengwa na mtu yoyote. Lazima tushikamane. Ikiwa mama yetu alituacha hapa, tuendelee hapa hapa hata kurudi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu alituacha katika fundisho la kudumu katika neno la Mungu. Alituacha katika fundisho la kuipenda neno la Mungu, la kumwishia Mungu, la kudumu katika neno la Mungu. Ukimpenda Bwana kwa moyo wako wote, lazima ulishike neno lake. Mathayo 22 mstari ule wa 37. Mathayo 22 mstari ule wa 37. Anasema tumpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpendwa, katika kumpenda Mungu, watu wanaweza wasikuelewe, watu wanaweza kukuona kama umepotea, lakini wewe endelea kushikamana na Mungu. Na kama unaandika, andika pia Marko 12 mstari ule wa 30. Hii ilikuwa ni amri mojawapo ambao Yesu aliiacha. Alisema ni upendo, lakini akasema ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako nini jamani? Wote. Kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mchungaji wetu ametufundisha aliyetoka hapa, akasema hata katika kumpenda Bwana ni pamoja na kuweza kuwapenda na watu wengine. Ni kweli. Kama mtu anampenda Mungu vizuri ndani yake, kumpenda ndugu yake hakutakuwepo. Amini, kumchukia ndugu yake hakutakuwepo ndani yake. Masengenyo hayatakuwepo ndani yake. Maana sifa mojawapo ya mtu ambaye anampenda Mungu, moyo wake ni safi. Moyo wake ni safi. Moyo wake hauna makunyanzi.
Moyo wake hauna takataka. Hawezi kuangalia wengine kwa kuwashusha na kuwapandisha. Hawezi kuwaona wengine hawafai. Hawezi kuwaona wengine kama takataka. Hapana, wanaompenda Mungu kwa mioyo yao yote, mioyo yao ni mitakatifu, mioyo yao ni misafi, mioyo yao imemwishia Jehova. Na kwa sababu imemwishia Jehova, lazima wampendeze Mungu katika maneno yao, katika matendo yao, katika vinywa vyao, katika mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uweze kumpenda Mungu kama wewe una chuki na mwingine, kuna shida, na maana bado wewe hujampenda nani jamani? Ukiona mtu anamchukia mtu mwingine, bado hajampenda nani jamani? Hey, anasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo baya, ambataneni na lililo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira tulionao wapendwa ni siku za mwisho. Yesu yupo mlangoni kulichukua kanisa. Anatafuta watu wanaompenda, anatafuta watu waliomwishia, anatafuta watu ambao wameamua kumwishia. Mpendwa, ukimwishia Jehova hautababaishwa na mambo ya dunia, hautababaishwa na mambo ya dunia. Dunia itakusumbua wewe. Mpende Mungu sawa sawa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 15. Anasema mkinipenda mtalishika nini jamani? Neno langu. Ndio. Ni kulishika neno. Tukikaa ndani yake tunalishika neno. Yohana 14 mstari ule wa 5 anasema neno la Mungu nasema, Mungu akubariki. Amen. Mstari ule wa 15 anasema, tasoma kwa jina la Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema mkinipenda atafanya nini jamani? Anasema mtazishika amri zangu. Mstari wa 16 anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la faraja ni hili ya kwamba tukimpenda Mungu tunatakiwa kulishika neno lake. Lakini katika kulishika neno lake, yeye anasema nitamuomba Baba atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atawafariji. Katika kipindi hiki ambacho tunapita katika kipindi kigumu, tunamhitaji Roho wa Bwana aweze kutufariji kanisa. Peke yetu hatuwezi. Watu wa dunia wanasema Sterling akianguka picha imekwisha. Wanasema Sterling akifa safari imeishia pale. Lakini neno la Mungu linasema Joshua, amini Musa alipoondoka ndipo Mungu alipomuinua Joshua. Hata Yesu alipoifanya kazi kubwa, Jehova hakuondoka tu, anasema alimwachilia msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Kanisa, katika majira tulionao, kama tukimpenda Mungu sawa sawa, hii kazi itakuwa nyepesi. Itakuwa nyepesi, itakuwa nyepesi. Mama yetu amemaliza mwendo, amemaliza safari, lakini msingi aliouweka lazima uinuke na uweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkinipenda mtalishika neno langu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Katika majira haya hatuhitaji kwenda kwa macho ya damu na nyama. Macho ya damu na nyama yanadanganya, watu wanajua kujitetea, lakini tukikaa katika neno la Bwana, Yesu atatusaidia, atatuvusha katika kipindi hiki, atatunyoshia mkono wake wa neema, atatunyoshia mkono wake wa baraka. Wanaongoja mlima wa moto ianguke watasikia imeinuka tena, imeinuka tena, imesonga mbele, inasimama. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa. Ukimpenda Mungu utalishika neno lake, na ukilishika neno lake, yeye Mungu atatuletea msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe, Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza. Hakuna Mungu kama tena. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu
waweza yote,
hakuna Mungu kama. Baba, tunakushukuru kwa neno hili, likatupe hatua. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo tuko katika kipindi cha mwisho, tunahitaji kukuishia. Tusaidie Roho Mtakatifu, lisaidie kanisa lako, wasaidie watoto wa askofu wetu, saidia washirika wa Mlima wa Moto, wasaidie wachungaji, wasaidie wazee wa kanisa. Tunajikabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Asante.
Pigie makofi mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bishop Rwakatare bado yuko hai, bado anaishi, ameacha vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu wote wawili, Mchungaji Masinga pamoja na Mchungaji Nnko.